Naam, karibu katika The Flash inayokujia moja kwa moja kupitia Chomoza Digital, na kama huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe, share, like na usiache kucomment. Mimi majina yangu bwana naitwa Glauben Clement, sipo mwenyewe, nipo na ndugu yangu kabisa.
Mimi naitwa Evans Kazi.
Basi tukiwa tunaanza mwezi wa 9 mubashara kabisa, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9. Basi bwana, duniani hapa wanasema ya kwamba watu waliofanikiwa sana, yani wenye uwezo mkubwa wa kifedha, watu wanaopokea hela nyingi sana kwa mwaka wakafunga kama milioni kadha hivi, hao watu huwa wanamsahau Mungu sana. Lakini bwana, kumbe sio bwana. Basi kuna mchezaji mmoja yupo katika kikosi cha Arsenal.
Okay.
Huyu bwana anaitwa Bukayo Saka.
Sawa.
Huyu mwamba kwa mwaka, ndio uwezo wake wa kifedha ni euro milioni 15.6.
Ambao ni kama shilingi ngapi hivi ya kibongo?
Convert kaka ni hela nyingi, ni bii za kutosha, si ndio?
Sawa.
Lakini Bukayo ni Mwafrika mwenzetu bwana. Sasa Bukayo katika kitu kimoja anachosema yeye kila siku anapoenda kwa Mungu, na ni kitu chake cha thamani, ni Biblia.
Sawa.
Biblia ni kitu chake cha thamani katika maisha yake, na kila siku inayoenda kwa Mungu anapokuwa anapumzika ni lazima asome neno la Mungu.
Sawa. Bukayo Saka.
Bukayo Saka bwana. Lakini pia amesema kwamba neno la Mungu linamsaidia katika career yake. Si ndio?
Okay.
Linamsaidia sana, kwanza kumuongoza kwenye maadili anayostahili, si ndio?
Okay.
Lakini kingine amesema linamkumbusha chanzo cha baraka alizokuwa nazo, sio yeye bali ni Mungu.
Okay.
Lakini kingine amesema inamuondolea kiburi. Kiburi kinaondoka. Lakini anasema kingine inamjengea moyo wa huruma na huduma kwa watu wengine, yani kuwasaidia na kuwashika mkono watu wa nyumbani kwao. Lakini kingine inasema inamsaidia kuongeza hekima na maarifa na namna ya kuishi na watu ambao sio wa jamii yake.
Sawa.
Huyo ni Bwana Bukayo Saka.
Tuambie wewe ambaye unatusikiliza muda huu kwenye comment hapo, wewe Biblia imekusaidia nini kwenye maisha yako ya kila siku? Hata kama utembei nayo, wakati mwingine unaweza usitembee nayo, lakini maneno ya Mungu akawa ndani yako ambao umeyasoma kutoka kwenye Biblia. Lakini wakati mwingine maisha yamerahisishwa, zipo simu ama vifaa vya kiteknolojia ambavyo ndani yake unaweza ukahifadhi ukapakua Biblia na ukawa unatembea nayo anytime. Mimi sitembei na Biblia kama hard copy, lakini kwenye simu yangu Biblia ni kitu ambacho lazima kiwepo. Yaani nikinunua simu mpya leo, lazima kitu cha kwanza kudownload iwe Biblia.
Okay.
Kwa hiyo wewe tuwekee comment yako hapo, tuambie chini, unatembea na Biblia kila siku? Na je, Biblia imekusaidia nini katika maisha yako wewe na mwenendo wako wa kila siku? Bwana, Waswahili wanao msemo wanasema, na hii ni mahususi kabisa kwa vijana, umeelewa eh?
Yeah.
Kabla haujaoa au kabla hujamchumbia huyo rafiki yako wa kike ambaye mnaelekea kwenye uchumba then ndoa, fika nyumbani kwao alafu muangalie mama yake anavyoishi na baba yake.
Okay.
Hiyo principle namba 1. Leo niko hapa kugawa code.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Hiyo code namba 1. Kabla haujamchumbia huyo rafiki yako ambaye unaelekea kumchumbia baadaye aje kuwa mke wako mfunge ndoa, basi nenda nyumbani kwao alafu muangalie mama yake anaishije na baba yake.
Keo. Yeah. Okay.
Hiyo code namba 1.
Namba 1 hiyo.
Lakini code namba 2, muangalie huyo binti katika engo ya kuongea ama kuzungumza. Na hapa naiweka kodi wazi sana. Huyo binti anavyozungumza na mama yake sio yeye,
Okay.
ila anavyozungumza na mfanyakazi wao wa ndani ndo yeye. Kwa ukifika kwao muangalie sana anavyozungumza, sawa, na mfanyakazi wao wa kazi za ndani, huyo ndo yeye, sio anavyozungumza na mama yake au mama yake.
Na mfanya kazi.
Kwa nini nimeyasema haya Glauben?
Okay.
Kumekuwa na lawama nyingi sana ambazo wanawake wanatupiwa na wanaume wanakuja kushtaki Hadharani kabisa kwamba yapo mengi ambayo yanaendelea ndani ya ndoa kwa tabia fulani fulani kwa baadhi ya wanawake ambao wapo kwenye ndoa. Na moja ya tabia hiyo kubwa ambayo imekuwa ikileta sintofahamu kwa wanaume wengi ni nafasi ya mwanaume ndani ya nyumba kutambulika, lakini pia wanawake wanaonesha nidhamu kubwa sana makanisani kwa watumishi wa Mungu kuliko nyumbani.
Kuliko nyumbani. Wow, sawa. Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Mtazamaji ambaye anatusikiliza atakuwa anaiona video hiyo hapo ikimuonesha mwanamke akiwa anamhudumia mtumishi, sawa, kanisani akiwa ofisini, vile anavyompa treatment, umeelewa, anamletea breakfast pale, anamwandalia chakula vizuri, anapiga magoti hadi chini. Lakini mwanamke huyo huyo akirudi kwao ama nyumbani kwake kwa mume wake hafanyi vile. Ile treatment, unyenyekevu haupo. Mume wake anamjibu anavyotaka na anafanya vile ambavyo anajisikia. Sasa chama cha wanaume kimeleta
Yeah. Malalamiko.
malalamiko hadharani kwamba wapo baadhi ya wanawake ambao heshima zao kubwa wanaziweka kwa watumishi wa Mungu makanisani na wanasahau nafasi kubwa ya waume zao ndani ya nyumba. Mimi na swali tu. Hii inakuwaje? Kwa nini mtu anaweka value kubwa kwa mtumishi wa Mungu kumpigia magoti? Hizo nadhani hata wewe kanisani kwako umezishuhudia na mimi kanisani kwetu nimezishuhudia jinsi ambavyo wamama wanaonesha heshima ya hali ya juu, unyenyekevu uliotukuka kwa watumishi wa Mungu, wanawabebea Biblia, wakienda kuwahudumia wanapiga magoti hadi chini. Swali, je, kwa nini tabia hizo huwa zinaishiaga pale kwenye mlango wa kanisa, zikienda nyumbani hazionekani?
Okay. Sasa mimi ni mwanaume pia. Lakini pia mimi sioni kama ni sawa kwa chama chetu cha wanaume kulalamika.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza uhitaji sana, yani mwanamke ajue kwamba wewe ni mmewe. Umenielewa? Uhitaji sana. Yani ulalamike, yani ni kama vile umeingia nyumbani afu na watoto afu unasema, unajua mimi ni nani bwana? Mimi ni baba yako. Ah, no, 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 no. Hiyo ni mistake my brother.
Okay.
Inatakiwa whether anajua ajui, simama kwenye nafasi yako.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia hapo Glauben kwamba waume ama wanaume hawajasimama kwenye nafasi zao kwenye familia na ndoa zao, ila watumishi wa Mungu wamesimama kwenye nafasi zao kiasi kwamba wanaakisi kuheshimika, kutritiwa vizuri.
How do you treat your wife? Umenielewa?
Kwani mtumishi anamtriti vipi
Unajua Biblia imesema, sikiliza Evans, Biblia inasema ishini na hao wanawake kwa akili, sio sikiliza baba, sio kwa hisia.
muumini ambaye ni mke wa mtu? Kwa hiyo watumishi wanaishi na wanawake kwa akili.
Usiishi na mwanamke kwa hisia. Kumbuka mwanamke anaishi na wewe kwa hisia. Wewe ndo unaanza kupenda mwanamke, unamfundisha kukupenda wewe.
Sawa.
So kwa swali lako unavyolisema, wanawake wanatekwa na vitu vidogo sana. Umenielewa? Attention.
Sawa.
Umenielewa? Unamsikiliza hata kama anaongea upuuzi, wewe msikilize tu, lakini wewe moyoni unajua kwamba sasa hii hapa chenga.
Kuna engo na kuelewa, lakini kuna engo sikuelewi. Na kwa niaba ya chama cha wanaume naomba niiweke hivi. Sizungumzii katika hali ya mapendo, mapenzi, hapana.
Najua baba.
Ninachozungumza mimi nazungumza sio character, nazungumza nidhamu.
Character. Ni
Ile tabia ya unyenyekevu kushuka kwa mwanamke, kutambua kwamba mimi ni mke, huyu ni mwanaume na ni kichwa cha familia. Ndicho ninachozungumza, kwa sababu watumishi wa Mungu bila shaka hawapendwi na hawapo katika engo ya mapendo, lakini wapo tu kama watumishi kuhubiri neno, kuchunga kondoo, kuwasimamia kukua kiroho.
Okay, naomba nikuulize swali. No, no.
Nidhamu wanaopewa ni kubwa mno, ambayo ni tofauti kabisa wanaopewa waume au wanaume ndani ya nyumba.
Okay, naomba nikuulize swali. Je, pale mwanamke unapoenda kumchumbia, let's say, akapiga goti, ile ni heshima? Ile ni heshima.
Kwa Kiafrika inatafsiriwa hivyo ni heshima.
Kwa hiyo heshima inaweza kuwa ikaigizwa namna fulani, si ndio?
Of course.
Ni heri kuigizwa kuliko kutokuwepo kabisa. Umeelewa vizuri?
Mimi
Huko kanisani hata kama wanaigiza ila wanapiga nini brother?
napiga goti.
Kwa nini nyumbani hata bila kuigiza? Yaani hata kwa kuigiza kwa nini wasipige magoti?
Mimi I prefer when it's black it's black, when it's white it's white.
Okay?
Umenielewa? Ehe. Yaani kama una heshima una heshima. Be that, be you. Umenielewa? Don't pretend in front kwenye macho ya watu kwamba sijui una adabu.
Sasa hapo unawaambia wanawake. Okay.
Kama una adabu sijui na nini, umenielewa? Lakini kumbe hauna adabu.
Okay.
Ushansoma? Lakini kama hauna adabu uwe tu hivyo hivyo.
Kwa unakubaliana na mimi kwamba kuna kitu kina miss kwa wanawake.
Umenielewa? Kwa sababu no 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 no. No, hamna kitu kinamisi kwa wanawake, hamna kitu kinamisi kwa wanaume. Umenielewa? Lakini ni kwamba hivi dunia sasa hivi tulionayo ina vitu vingi sana ambavyo vinatengeneza expectation kubwa kwenye mind za watu. Ndio maana nasema chama chetu kimekosea kucomplain, kingeacha tu kwa sababu
Waseme wapi? Yaani kama wasipo complain waseme wapi? Kama baba anaona mtumishi anaheshimika zaidi kuliko yeye ambavyo anaheshimika ndani ya nyumba, umeelewa vizuri?
baba yeah.
Awekewe maji ya kuoga bafuni, atengewi chakula, anaenda kuchukua mwenyewe mezani ama jikoni, umeelewa vizuri?
Mind you, mind you, mind you,
Lakini hizo treatment anapewa mtumishi wa Mungu na kwa ukakasi sana.
mind you, Evans, Evans, my brother.
Huyo mtumishi wa Mungu pengine akiwa mwanaume ndo inaibua maswali.
Evans, mind you, mind you, mind you, huyo bimama ana watoto hapo nyumbani, si ndio? Mtoto bahati mbaya amejisaidia, you see?
Watumishi kule,
Wait, wait, wait. Anatakiwa amuoshe, haja kupikia chakula.
Sawa. Sawa.
Unanielewa? Una complain njaa, umetoka kazini. Ushanielewa? Hapo hapo sijui ana vikoba huyo mama. Ushanisoma? Hapo hapo huyo mama sijui anatakiwa aende gengeni akafanye nini. Baba umetoka zako mlimani hujanunua hata nyanya. Inabidi nyanya aende akanunue tena. Anatakiwa kuivishia wewe chakula. Bado tena wewe unahitaji akutengee maji. Huyo ni roboti my brother.
Ila kanisani wanafanya hivi vitu vyote.
Sasa kanisani kwa muda gani?
Wanamfungulia mtumishi mlango wa gari, mlango wa ofisini, wanadeki, wanapika chai, wanatenga, wanafanya. Kwa nini nyumbani?
Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Walau hata masaa 4, masaa 7 kanisani ambapo wanatumika.
Ibada inachukua muda gani? Ibada inachukua muda gani normally?
Kuna utofauti sasa. Kuna baadhi ya makanisa ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku.
Saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku my brother.
Brother, usikatae, yako makanisa.
Okay. Ehe.
Na naweza nikakutajia kama ukihitaji ushahidi au tuyaache.
Ah, yaache kaka, yaache kaka. Ehe.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo approximate ni kama siku nzima watu huwa wana spend kanisani muda wao mwingi siku ya Jumapili. Umeelewa vizuri? Sasa hizi treatment wanazopewa watumishi nyumbani hazionekani. Ndio maana chama cha wanaume kimekuja front kusema, je, ni nini ambacho kinaendelea ambacho kinawakonvince hasa wanawake kuwa na spirit ya nidhamu na unyenyekevu mbele ya macho ya watumishi, lakini sio mbele ya macho ya waume zao.
Kumbuka Biblia inasema mwanamke ni mtu wa karibu na moyo wa Mungu. Na mwanamke siku zote anatafuta, kuna vitu vingi wanavihitaji especially makanisani. Unajua sisi wanaume ni wagumu sana kukubali makosa, lakini tuna makosa mengi my brother. Tuna makosa mengi. Unakuta umemjeruhi mkeo au mpenzi wako, lakini you don't admit, si ndio? Lakini pia huku na pale umecheza rafu, amekufuma lakini amemute kimya. Ushanielewa? Amani ya moyo aipata wapi? Inabidi aliye na Mungu wake. Na mtu msiri pekee ni Mungu. Unakuta na labda baba yake wa kiroho.
Ndio maana anampigia magoti.
Ushansoma? Kwa sababu anamsikiliza. Ushanielewa? Anamsikiliza, anampa muda wake. Mind you, wewe unapigiwa simu Evans na bidada. Evans, mambo, unaendeleaje, umekula? Ah, nishakula, ni jukumu langu hilo, najua. Samahani, nipo busy sasa hivi, nipo kwenye kipindi, nipo kwenye show. Umekata simu. Lakini kumbe upo kwenye show, upo na mwanao Isaac hapo, mnacheza nini?
Kwa hiyo unataka
Mnacheza magame. Ushanisoma?
Kwa hiyo unachotaka kuniaminisha ni kwamba Reuben.
Sasa kumbuka kwamba anampigia mchungaji, baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina, habari za huduma nzuri. Baba mchungaji, nina tatizo. Kumbuka mchungaji hapo labda yupo na wazee wa kanisa na nini, anasema okay mwanangu, naomba nikusikilize. Umeona alipochukua point baba mchungaji?
Sasa mimi najaribu kukuelewa lakini sikuelewi.
Uwezo kanielewa.
Lakini unachotaka kuniaminisha ni kwamba wachungaji ama watumishi wa Mungu wanachukua nafasi za waume. Yeah?
Sasa hapo kaka,
Ndio hicho ambacho najaribu kuniambia.
Hebu tufanye hivi ili tusiende mbali sana.
Mimi kwa uelewa wangu mdogo wa Biblia, Biblia inaweka wazi, nasema ibada njema, sawa, inaanzia nyumbani, si ndio?
Nyumbani.
Lolote ambalo unawaza kwenda kulifanya katika ibada, kabla hujatoka kwenda ibadani, anza kulifanya nyumbani.
Okay.
Ndio maana kiutamaduni, sawa, kikawaida unatakiwa asubuhi unakusanya familia yako yote, mnaomba.
Western hiyo.
Kabla, so western ni utamaduni wa kiroho ambao upo wazi, watu wa practice tu. Unaomba na familia yako kwamba Mungu tuandae mioyo yetu, tunachoenda kukutana nacho kule kikajaze mioyo yetu na tukakitendee kazi. Unaandaa moyo kabla ya kutoka wapi? Nyumbani. Lakini vyote vile ambavyo unaenda kufanya kule kanisani, huo umevifanya nyumbani, kama kumwandalia mume chai, kumwekea soksi, kumpasia nguo, kumpigia magoti. Anzia nyumbani. Kwa nini tunaenda kuviona kanisani?
Kaka, goti ndo haki yako.
Na nikwambie,
Kaka, goti ni haki yako.
hii kodi nyingine naitoa kwa vijana. Usiwe na haraka sana kuona kwamba binti anafaa kuwa wako kwa sababu ya reaction ama action zake akiwa kanisani. Take care. Weka comment yako hapo chini tuambie, je, wewe kuhusiana na hili utofauti wa mwanamke akiwa kanisani na akiwa nyumbani, nini ni chanzo ambacho kinatupeleka huku? Na je, ni sahihi wanaume kutoka nje hadharani kuumia na kusema hili wazi kwamba nidhamu ambayo wanaonyeshwa watumishi ni kubwa kuliko wanaoonyeshwa wao ndani ya ndoa, ndani ya familia zao? Weka comment yako hapo chini. Hii ni The Flash ya Chomoza Digital. Naitwa Evans.
Naitwa Glauben au unaweza kaniita Mwaisa.
Till next time, bye.